Aisee, kibao kata jana kimepita na furaha ya Zuchu pale kwa Diamond Platnumz. Hii imekaa vibaya sana. Unajua, nafikiri wengi mlizungumza pia kwamba hiki kibao kata leo kitapita na mtu tu. Unajua kama Diamond Platnumz hizi sherehe ambazo amekuwa anazifanya hasa house party hizi zimekuwa na matatizo makubwa sana. Moja kati ya sherehe moja ama moja kati ya promo ya ngoma walioifanya kwenye bata ilikuwa ni pamoja na ngoma inaitwa Enjoy ya Jux, si ndio? Lakini ilileta matatizo makubwa sana, ambapo baadaye tulikuja kusikia kwamba Diamond Platnumz alipotelea kusipojulikana, yeye pamoja na mrembo anaitwa Official Nai, lakini baadaye pia tukaambiwa kwamba hapana, yeye na Gigy Money kuna jambo ambalo lilitokea. Kwenye Instagram account ya Mange aliandika vitu vingi sana pale akieleza namna ambavyo Diamond Platnumz na Gigi walitokomea kusipojulikana ile night na vitu vingine vingi sana vikawa vimetokea ule usiku, na akamshauri pia Zuchu kwamba jiangalie, mwanaume ulionaye anakutia aibu sana. Unajua Gigy Money amekuwa haeleweki, sometimes anakubali, sometimes anakataa kwamba yeye na Diamond Platnumz lilitokea jambo au halikutokea jambo. Anyway, tuiache hiyo story kwa sababu it's been a long time pia kidogo tangu Enjoy, ngoma ya Enjoy inatoka, though si muda mrefu sana, so hatuna budi eti kushindwa kuikumbuka, lakini tunakumbuka kilichotokea kwamba wanetu bana walikwenda kuvinjari pamoja. Leo hii ni jipya kutokea kwenye kibao kata ambacho kimefanyika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. E bana, unaambiwa mzee baba alichikichia kusipojulikana hiyo night. Najua unatamani kufahamu pia alipotea na mrembo gani tena usiku wa jana. Nina maelezo kidogo ambayo nitapita nayo kutoka kwenye Instagram account ya Mange pale Kimambi kwa ajili yako, kwa maana yeye pia naona ameliweka wazi kwamba jana bana kulitokea mwingiliano. I see you my people, vile mna enjoy kuitazama Hot Chamber, mimi na enjoy kina manoma. As I told you, unaweza kuniandikia ujumbe pia tukaenda sawa tu kupitia press ya maoni hapo down. Bwana pia tu bandugu, mimi na enjoy kina manoma kuitazama Hot Chamber kutokea press hii hapa. Mimi nitakuwa na enjoy more than you, si ndio my friend? So tuende hivyo, itakuwa inavutia ile muswano muswano kabisa. Sasa nafikiri niliahidi pia kwamba anyways, kwa kuwa naamini litatokea jambo, basi nitakuja mwenye hapa Hot Chamber kulielezea kwa undani zaidi. Yaani nilijua tu Diamond tunamjua bana, hata kama atakuwa sio yeye, basi kutatokea jambo. Nikurudishe nyuma kidogo, wakati inafanyika house party pale nyumbani kwa Simba la Masimba ya Jux. Nafikiri ilifanyika nyumbani kwa Jux hivi eh. Imenitoka, ilifanyikia wapi bana? Warembo wengi walikuwa wameenda pale kina Official Nai, na unakumbuka ndio ikatokea hizo story. Zuchu pia alikuwepo, lakini kwa bahati iliyo mbaya kuna time Zuchu hakuonekana, ambapo tunaambiwa alikwenda kulala lakini pia kuna time Diamond na Gigi hawakuonekana. So kukawa kuna mambo mengi, nitafute nitafute zikawa mingi, lakini bahati nzuri ni kwamba Zuchu alikuwa tayari yeye kaenda kupumzika, kwa sababu alijua baba bado yupo sana hapo. Unajua bahati iliyo nzuri ni kwamba sehemu anayokuwepo Diamond Platnumz unakuwa na amani, hasa yenye watu wengi, kwa sababu unaamini huyu jamaa asipoonekana tu watu watajua kwamba ameondoka. Kwa hiyo hata wewe ukiwa umepumzika unaamini utakuwa na taarifa zake kwamba baba haonekani, si ndio? Lakini Simba ni mtu mwingine bwana, Simba la Masimba D mwenyewe anajiita D tatu zombi, haujui. Sasa jana ni siku ambayo unaambiwa usiku bana, usiku sana, usiku wa manane bwana Simba aliweza kutokomea pasipojulikana, yeye na mrembo dash dash kama alivyofanya kwenye Enjoy promo jana ikiwa kwenye kibao kata. So Platnumz bana alitokomea kusipojulikana. Mchezo umekuwa ni ule ule tu. So hizi house party nafikiri hata Zuchu amekuwa anaziogopa sana, na huenda alitegemea kwamba huyu baba sijui kama kutakuwa kuna usalama, lakini jana bana unaambiwa yeye pia na mrembo yule yule Official Nai kuna jambo lilitokea, ila nimeona Nai leo anajitoa fahamu akiendelea na mambo yake, hana muda kabisa, anaendelea kupiga vitu vyake, yani ni kama hata hajui chochote ambacho kinaendelea kuzungumzwa. Na sasa hivi bana Nai ni moja kati ya warembo tulionao hapa Bongo. Unajua Nai bana, skendo ambayo imewahi kuwepo sana kwa upande wake ni yeye kutembea na Fredi wa kuvunja mabei. Bana, tulisikia kwamba walifanya jambo, unajua zile.
Pamoja sana. Hey, hey. Asante, hiyo ni kibao kata kutokea kwa Platnumz pale. Nilikuahidi nitakuwa na ujumbe wa Mange hapa. Nafikiri ni vizuri kama nitapita nao kwa ajili yako au nikwage nao kwa kile ambacho Mange amekiandika. Amesema hivi Mange, anasema niitieni Zuchu king'ang'anizi, mwambieni aje hapa, mwambieni jana kibao kata kilikuwa na mambo mengi nyambafu, alafu watu wa Wasafi mnavyojua kumchola na wakati kwenye kibao kata walimsaliti. Akimaanisha kwenye kibao kata walimsaliti, wakaenda kwenye vitu vyao na wanajua Diamond alikuwa ameenda wapi. Da bana, asante. Hii ni Hot Chamber, yanaitwa Zuchu.